Maskani leo pamedorora, hamna hata boya mmoja wa kumkalisha. Afu yule si pasta yule, afu ana tambo limekaa kizembezembe. Ngoja nitafute namna ya kumuingilia.
Nani kasema shetani ana enjoy? Nani kasema anapata raha? Hivi nani kasema shetani ana enjoy? Nani kasema anapata raha? Naam kijana.
Ah, samahani pasta. Unajua nini pasta? Nataka kuokoka. Nataka nimkabidhi Yesu maisha yangu, awe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu.
Mbona uko mbali sana? Eh, ndio. Mbona umrudie? Sawa kijana, ni jambo jema. Panda kwanza hapa. Mbona unasogea unakaa mbali? Unajua umefanya jambo jema sana kumkabidhi Yesu maisha yako, kwa sababu ukiangalia wewe bado kijana mdogo. Sasa ngoja nikuongoze sala ya toba hapa, alafu Jumapili utakuja kanisani kwangu utakuelekeza, sawa? Ni hapo chini tu hapo bondeni hapo.
Ile chochoro ya katikati pale.
Hapo hivi bondeni. Ukimuuliza tu mtu yote nipeleke kwa Pastor Godfrey, atakuleta mpaka kanisani kwangu. Sasa piga magoti kijana, nikuombee. Naomba kwanza nikuongoze sala ya toba kijana. Sema, e Mwenyezi Mungu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi,
E Mwenyezi Mungu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi,
futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu Cha uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Tazama Baba, kijana wako huyu mdogo ameamua kumkabidhi Yesu maisha yake Jehova hili. Tazama Baba, ni wakati mwingine tena, mfalme wa amani, uketie mahali pa juu palipoinuka. Amekuja kijana mdogo kama huyu, ametambua ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ameona kukabidhi maisha yake Baba. Oh Yesu, haleluya Jehova, glory to God, glory to God. Amen. Oh, Jesus Christ. Hii. Oh my God. Hii iko vipi? Simu yangu. Mungu wangu, nimeibiwa simu yangu. Huyu kijana kumbe alikuwa na lengo la kutapeli simu yangu, alikuwa anasema anataka kuokoka. Oh my God, my God, my God.